Nipo Chato Stadium, uwanja wa mpira wa Chato, na nipo na meneja wa uwanja huu ambapo ndipo Daktari Joseph John Magufuli atakuja kuagwa hapa, na huu ni uwanja wa mpira ambao bado ulikuwa unaendelea na ujenzi. Meneja, kwanza pole na msiba huu.
Asante. Mimi naitwa Mwalimu Mataba Abeli, afisa michezo wilaya ya Chato.
Mandhari ya uwanja huu naona ulikuwa bado unajengwa. Labda ni uwanja ambao ulikuwa unatarajiwa ukikamilika uwe unachukua watazamaji wangapi wa mpira wa miguu?
Matarajio ya uwanja wetu ukiwa umeshakamilika, manake kama unavyouona hapa utakuwa na majukwaa pande zote nne. Kwa hiyo majukwaa haya yalikuwa na takriban ya kuwachukua watazamaji 25,000.
Humu ndani jana palikuwa pana magoli ya mpira ambayo naona kwa siku ya leo yameondolewa. Ulikuwa tayari kuna timu inautumia kwa wakati huu wakati ujenzi unaendelea?
Ilikuwa unatumika na timu tuliokuwa nayo hapa, timu ilikuwa ikijulikana kwa jina la Chato Star ambao wameshiriki ligi ya Azam Federation Cup.
Wapo daraja la ngapi?
Wako daraja ya tatu na walikuwa mabingwa wa mkoa wa Geita, ndio maana wakapata nafasi ya kushiriki Azam Federation Cup. Tulifikia hatua ya tatu tukatolewa na timu ya Ken Gold ambao walitolewa na timu ya Yanga. Lakini vinginevyo ulikuwa unatumika kwa matamasha.
Ni uwanja ambao ulianza kujengwa lini na matarajio ilikuwa lini uwe umekamilika kabisa?
Uwanja huu kwanza historia yake ni inaweza ikaumiza kwa sasa hivi, kwa sababu mwanzilishi mkubwa ni hayati mpendwa wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, aliweza kupewa udhamini wa shilingi milioni 50. Kwa hiyo hii picha ambayo umeiona gharama yake ni shilingi milioni 50. Sasa hivi gharama ambazo zilizopo mpaka kukamilika zinakwenda takriban milioni 600 na pointi ili kukamilika kabisa na majukwaa. Kwa hiyo sasa, kwa sababu tuko katika kipindi hiki sasa hivi kidogo tutastop kwanza ili tuangalie baadaye tunaweza tukamaliziaje uwanja huu.
Ambazo zimesalia kukamilisha uwanja ni milioni 600 na zaidi, lakini ambazo zilikuwa zimeshatumika mpaka kufikia hapa.
Mpaka kufikia hapa uwanja huu umegharimu milioni 250, kwa maana pichi imegharimu milioni 50 na fensi hiyo imegharimu milioni 200. Ndio.
Kuna watu wanavyomtazama Dr. John Pombe Magufuli walikuwa wanaona kama sio mpenzi sana wa mambo ya soka. Ilikuwaje mpaka akafikiria kujengwa kwa huu uwanja na ukiwa na ubora kiasi hiki cha kuchukua watazamaji 25,000 walioketi?
Sio kwamba kweli ni marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli hakuwa mpenzi wa soka. Mimi mwenyewe nakumbuka ni zao lake katika kipindi kile ambacho alikuwa bado mbunge wa Biharamulo Mashariki. Sisi kwetu huku tulikuwa tunajulikana kama Biharamulo Mashariki. Mpaka tumekuja kuwa jimbo la Chato. Marehemu mpendwa wetu alikuwa na ligi yake akiwa bado mbunge, ikijulikana kwa jina la Magufuli Cup.
Ilikuwa inapigwa mpira wa miguu jimbo zima,
Ilikuwa inachezwa jimbo zima na fainali zake zilikuwa zinafanyika uwanja wa mjini pale unaitwa maarufu kwa jina la Mazaina kabla uwanja huu. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza pale. Mimi nimecheza fainali mbili. Moja nimefanikiwa kuchukua ubingwa, nyingine niliishia fainali, nyingine ya tatu niliishia nusu fainali.
na yeye alikuwa anahudhuria michezo ya fainali na ufunguzi.
Yaani mara ya kwanza kabisa na ikiwa kama mwajiriwa, profession yangu mimi ni mwalimu shule ya msingi. Nikiwa mwajiriwa hapo, fainali ya kwanza kucheza aliweza kumwalika wakati ule mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu taifa, FATI ikijulikana, Mwidini Ndolanga, alikuja fainali hizo. Kwa hiyo alikuwa ni mtu yupo na alikuwepo.
Meneja, si tunakushukuru sana kwa muda wako, lakini asante kwa kutupa brief kuhusiana na uwanja huu. Labda kama una la mwisho la kusema kuhusiana na msiba huu.
Mimi nikushukuru, lakini pia niwape pole ndugu zangu Na Watanzania wote ambao wananitazama.
Na bila shaka umepata kufahamu zaidi kuhusiana na uwanja huu ambao watu wengi wamekuwa wakiusikia juu juu, Chato Stadium. Charles William niko hapa kwa niaba ya Wasafi Media, lakini nipo na kameramani wangu Emmanuel Mwaseba. Tutaendelea kukuletea taarifa nyingi zaidi kutoka Chato.
Tena, yani tutaonana tena.